Naam, shukrani Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC. Unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja na unaweza kufuatilia basi kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini hivi sasa tukiwa bado tunaendelea, nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire kutuarifu yanayojiri katika habari nyingine kwingineko ulimwenguni.
Takriban raia wa Afghanistan 200 wameandamana katika mji mkuu wa Kabul wakitaka jumuiya ya kimataifa kuondoa masharti ya kuzuia mali ya mabilioni ya pesa za nchi hiyo. Maandamano hayo ambayo si ya kawaida yameruhusiwa na utawala wa Taliban wakati nchi hiyo inakabiliwa na mgogoro wa kiuchumi. Hakuna wanawake walioshiriki katika maandamano ya leo yaliyopangwa na kundi la wanaharakati lisilokuwa na umaarufu sana la Afghan People's Movement ambalo limewahi kuandaa maandamano katika siku zilizopita mjini Kabul. Utawala wa Taliban umepiga marufuku maandamano nchini Afghanistan isipokuwa kama yamepewa ruhusa ya serikali. Maandamano ya leo yameidhinishwa na utawala wa Taliban ambao uliweka video za maandamano hayo kwenye mitandao yao ya kijamii na kusema kwamba walioandamana walikuwa wanapaza sauti kwa niaba ya raia wa kawaida. Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya nusu ya watu wote nchini Afghanistan wanakabiliwa na ukosefu wa chakula. Afghanistan ina jumla ya watu milioni 38. Muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia unaopigana vita nchini Yemen umeharibu ndege isiyokuwa na rubani drone iliyokuwa inapaa kusini mwa Saudi Arabia mapema Jumatatu. Mashambulizi ya anga ya muungano huo yamepiga sehemu zinazodhibitiwa na wapiganaji wa Kihuthi katika mji mkuu wa Sanaa. Shirika la habari la serikali ya Saudi Arabia limeripoti kwamba ndege hiyo isiyokuwa na rubani ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa na ililenga sehemu iliyokuwa na raia katika uwanja wa ndege wa Mfalme Abdullahi mjini Jizan, Saudi Arabia. Televisheni ya Al Masira inayoendeshwa na wapiganaji wa Kihuthi wanaungwa mkono na Iran ambao wamedhibiti kaskazini mwa Yemen tangu walipoangusha serikali ya Yemen iliyokuwa inatambuliwa kimataifa mjini Sanaa mwishoni mwa mwaka 2014, imesema kwamba mashambulizi ya anga kutoka kwa muungano wa kijeshi yamepiga karakana ya magari katika sehemu ya Ban al-Harith kaskazini mwa Sanaa na kuharibu nyumba kadhaa. Muungano wa wanajeshi unaoongozwa na Saudi Arabia ulikuwa umetoa taarifa kwamba utakuwa ukitekeleza operesheni za kijeshi katika mji mkuu ili kuharibu karakana za kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani na silaha nyingine na kuwataka raia kutokaribia sehemu hizo. Uharibifu uliosababishwa na kimbunga chenye nguvu kilichopiga kisiwa cha Ufilipino mwaka huu unaendelea kuhesabiwa, wakazi wa sehemu hiyo wakiomba msaada wa chakula na mahitaji muhimu ya kibinadamu. Kulingana na polisi, watu 375 walifariki na 50 hawajulikani walipo, huku 500 wakiwa wamejeruhiwa kutokana na kimbunga hicho kilichopiga Ijumaa. Huenda idadi ya vifo na majeruhi ikaongezeka. Makamu wa rais wa Ufilipino Leon Robredo ametembelea Dinagat wikendi iliyopita kutathmini uharibifu uliosababishwa na kimbunga hicho. Video zilizotolewa na ofisi ya Robredo zinaonyesha uharibifu mkubwa wa miundo msingi katika visiwa vya Dinagat, Siargao na Leyte Kusini. Kimbunga Rai kilichokuwa kinavuma kwa kasi ya kilomita 195 kwa saa na upepo wa kasi ya kilomita 270 kwa saa kilipiga sehemu za bahari ya South China. Na kuhani raia wa Marekani amepatikana na hatia ya kuwanyanyasa kingono yatima na wasichana wadogo wasiojiweza waliokuwa chini ya uangalizi wake. Richard Dosbach mwenye umri wa miaka 84 amehukumiwa miaka 12 gerezani katika kesi hiyo ya kipekee kutokea katika uongozi wa kanisa Katoliki. Kuhani huyo aliyefanya kazi ya umishonari katika sehemu ya Oak Hills alifunguliwa mashtaka ya kuwanyanyasa watoto kingono na manyanyaso mengine ya nyumbani. Kesi dhidi yake ilianza mwezi Februari lakini iliahirishwa mara kadhaa kabla ya kumalizika mwezi uliopita. Waathiriwa waliripoti kwamba walikuwa wakitishiwa na kushambuliwa kupitia mitandao ya kijamii wakati kesi ilikuwa inaendelea.